Kwa kweli wananchi wangu wa Morogoro, najua swala la maji ni kero, kero, kero. Hili eneo lote limebainika kwamba kwa kila siku moja iendayo kwa Mungu, tunaweza ikatupa hata lita milioni 2 kwa siku. Lakini hapa pana mtu ambaye ana eneo lake anasema hataki paguswe. Sasa nikamwambia huyo bwana, nikamwambia sikiliza vizuri sana. Mimi siwezi kuacha mtu analima mahindi hapa na mchicha pale wakati Mafisa nzima haina maji, na mimi hapa naweza nikachimba maji. Kwa hiyo nikasema mimi ndio mkuu wa mkoa, lawama nitabeba mimi. Chimbeni maji. Huyo mtu mwenye eneo lake atakuja, tutazungumza mimi na yeye. Eneo hili dogo tu hapa la square mita 80,000. Hasa nikwambieni kwa Morogoro hii tukipata lita milioni 2 kwa siku tunazungumza kitu kingine kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanabahatika kupata maji hapa na vyanzo vingine, lazima wawe waangalifu sana kuhusu kutunza maji ili yawafikie na wengine.
Sisi kama watafutaji wa vyanzo vya maji tumebaini maeneo 17 ya kuchimba visima na maeneo 7 ndio tumeshachimba ikiwemo hichi hapa, na mengine yameendelea kuonyesha matokeo mazuri ya upatikanaji maji mengi na ambayo yana chumvi kidogo. Na maeneo haya tunayaainisha baada ya kufanya tafiti na kugundua mipasuko ya miamba, na ndiko hapo tunapochimba. Eneo hili tulifanya tafiti na tumeona mipasuko ya miamba ndio tukachimba.
Mheshimiwa Rais alinunua mitambo 25. Kila mkoa una mtambo wake. Sisi katika mkoa wa Morogoro tayari tumeshachimba visima 66 kikiwemo na hiki.
Visima hivi ni visima jumla viko 7. Lakini kisima ambacho mpaka sasa kinatoa maji mengi ni hiki ambacho wewe ulipendekeza tukichimbe. Visima vingine vyote vinazalisha chini ya lita milioni 30 kwa, I mean lita 30,000 kwa saa. Hiki kinazalisha zaidi ya lita 40,000 kwa saa. Kwa nia yetu sisi kama MORUWASA, kwanza tusanifu ili wananchi wa eneo hili waweze kupata huduma eneo la Mafisa karibia wananchi 18,000, na naamini kufikia wiki ijayo kazi ya usanifu na makadirio ya gharama tutakuwa tumeshaikamilisha. Maana kazi hii inatakiwa ifanyike kwa haraka kwa sababu tunaelekea kwenye kiangazi, na huduma hii kwa maana ya sosi, chanzo hiki kitakuwa muhimu kwenye kipindi hicho ili tuweze kuvuka salama kwenye kipindi cha kiangazi kuanzia Agosti mpaka Novemba.